Bana, leo tunaona uko kwenye sehemu kabisa ya kuhamasisha kuchanja COVID-19. Nataka kujua we mwamko wako ukoje kwenye kuhusu kuchanja COVID-19 na je, umechanja?
Mimi nimeshachanja. Tuache mambo ya kuambiwa mitaani kwa sababu hizi chanjo hazijaanza leo. Kila Mtanzania ana ndui ni chanjo. Ukija sijui kulikuwa kuna chanjo ya homa manjano, kulikuwa sio kuna chanjo ya nini. Kikubwa ni watu wachanje. Yaani mambo ya kuambiana sio chanjo ina madhara, tuache udaktari, tuache ujini kujua. Kwa hiyo Tanzania tuna kawaida ya kuambiana vitu walafu watu tukavipokea, au sio bwana? Mimi naomba tuchanje tu, ndio mchongo. Bwana, oya, mchongo ni kuchanja tu, hakuna jambo lingine.
Hebu tuzungumzie, kuna ngoma umeitoa hivi karibuni, tuizungumzie kidogo uweze kuipromote pia kwa kupitia Kitenge TV.
Ngoma inaitwa Niwataje. Imeniletea maadui makubwa, naishi kwa mashaka. Hao machawa kumbe wana mind, wanafanya uchawa alafu wana mind, wananitisha. H Baba amenipigia simu za vitisho nini. Sasa H Baba ndugu yangu tunatishana, mimi nina muziki gani wa kunitisha? Kwanza kuna bia sio litanikuta jambo lipi jambo baya la kunitisha. So maisha bwana, sio tunatafuta riziki. Na muziki gani wa kutishana tishana hivi? Sio kitu kizuri. Kina Blaza K Mwanza mara sema nimemwibia nyimbo. Yaani mambo yamekuwa mengi mpaka najuta kuingia studio.
Kwani wewe kabla hujarekodi, je, uliwaambia? Yaani labda uliwaambia kwamba kuna kitu nataka nikifanye ambacho kinahusiana na nyie?
Kwa nini waambia wakati wenyewe wanajitaja machawa? Si wenyewe wanasema mbona sikutaja watu wengine? Kwa nini nimewataja wao? Kwa nini sikukutaja wewe? Kwa sababu wenyewe the way wao wanafanyaje? Wanasema kuwa wao ni machawa. Nimeiongelea kama uchawa ni fursa. Unajua uchawa ni fursa kwamba wao wanafanikiwa, wanasomesha watoto. Kama Baba Levo anasema analipa kodi, anaendesha magari, anafanya ni uchawa. Tena ikiwezekana serikali, ngoja niongee vizuri. Bwana serikali nilikuwa naiomba kama kuna uwezekano hawa machawa bungeni wawe na katiba, walipwe mishahara, wanawatoa stress mabosi. Mfano kama mtu kama Mo ilitakiwa apate chawa lake wa karibu wa kumpunguza punguza mawazo. Mabosi wana ma stress. Jamani serikali nawaomba, machawa wako wanne Tanzania, vijana wako wengi. Hii ni ajira huria sasa, wapeni ajira.
Baadhi ya watu ambao umewataja kuna wengine wamekutishia. Je, kuna wengine ambao wamekupigia simu tu na kucheka?
Wengine hawajanipigia, hawajaniambia chochote. Ila katika hao nilomtaja mimi sinaweka ukweli bwana. Wapo ambao wamenitisha, Samia H Baba hawezi kunitisha chochote. Mimi mwenyewe mtu wa mtaani tu kama yeye, huyu maarufu tu, hajui zamani nilikuwa nani. Taumizana kwenye muziki.